Ya fertilizer ambayo wakulima wengi hawakuwa wanamudu imeteremka kutoka shilingi 7,000, 2022 ilikuwa shilingi 7,000 kwa gunia, leo ni shilingi 2,500. Ndio wakulima wengi wamemudu hiyo bei, wakatumia hiyo mbolea ikazalisha mahindi ya kutosha. Ndio unaona siku hizi hata kukiwa na kiangazi bado tuko na chakula, kwa sababu chakula ambayo tulikuwa tumezalisha ilikuwa chakula ya kutosha. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwatangazia watu wa Mbeere South, watu wa Kangeta, huu ndio ule mwaka ambao mtaona mambo makubwa ambayo yalikuwa yamezuiliwa hapo nyuma kwa sababu ya uchumi. We are going to see a lot of transformation this year between now and December. Barabara zetu zote tumezifufua. Tumelipa madeni ya contractors wale walikuwa wametoka site, ikiwemo hii barabara yetu. Unajua hii barabara yetu ilikuwa imetoka huko sehemu ya Kanyuambora ikafika mpaka Siakago, lakini hiyo barabara bado haikuwa inaisha, ilikwama kwa sababu ya matatizo ya pesa. Lakini sasa tumetafuta pesa, tumelipa contractors wote madeni ambayo tumekuwa nayo bilioni 177, 177 billion. Contractor debts have been paid in full, and every contractor now in Kenya is back on site. Right now we have 6,000 kilometers of tarmac across Kenya. Na hii barabara yetu ikiwa moja za zile barabara ambazo contractor amerudi. Na sasa contractor hawatatoka tena, hawatatoroka tena. Tutawalipa. We will pay their debts as they fall due. We will pay them timeously because we have enough money to complete all the 6,000 kilometers of toll road across Kenya. We even have money to start new roads across Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo? Hey, this is the year for work. God has been good to us. Our country was not in a good place. Nchi yetu haikuwa mahali pazuri, lakini tumefanya bidii, pia Mungu pia ametusaidia. Hiyo bidii imeleta matunda. We have brought down inflation. We have reduced fertilizer prices. We have stabilized the Kenya shillings. Now we have money to do electricity, to provide water, and to provide medicines in our hospitals. Na mimi niko hapa kuwaambia hivi, ile barabara ambayo ilikuwa imebaki sasa tunaikamilisha mara moja na inaenda spidi spidi kama gari ya muguka. Ni fire si fire? Tujenge tusijenge? Hii barabara tunaikamilisha spidi spidi kama gari ya nini? Wangapi wanakubali tuendelee na hiyo spidi? Hey, therefore today nimekuja kuangalia hii barabara ambayo inatoka Gachoka Junction kupitia hapa Kangeta kwenda mpaka Gachoriri, na ikifika hapa Kangeta tuisukume iende mpaka Kiumboini, ndio ishikane na watu wetu wa Kirinyaga. Madereva magari ya muguka inatumia hii barabara. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hii barabara sasa nimeambiwa na Mheshimiwa Nebat Muriuki na Gavana Karinda na seneta wetu Mundigi na waziri wetu Ruku wameniambia liwe liwalo, lazima nitafute pesa tumalize hii barabara ifike mpaka Kiumboini. Mnakubaliana na hao? Mnakubaliana na Nebat Muriuki? Mnakubaliana na Gavana Karinda? Mnakubaliana na Seneta Mundigi? Kaba Mundigi twikaga ata? Mnakubaliana pia na huyu ambaye ni waziri wetu Ruku? Nitafute barabara ndio ikifika pale, ingine ikienda Gachoriri, hii barabara itoke hapa Kangeta iende mpaka Kiumboini, kule Kiumboini ishikane na ile njia ingine Ambaye naenda kuona saa hii, ile ya kutoka PI kwenda Murindiko, kwenda mpaka Ndindiruku, kwenda mpaka Kiumboine Ndindiruku, inateremka mpaka White Rose pale Ngurubani. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi mnaona niko na geography ya hii mahali. Si mmeona najua barabara za Kenya? Si mnaona najua barabara zetu za Mount Kenya? Si unaona nazielewa? Na ninakazana nikisaidiana na viongozi tutafute ile barabara ambayo haijajengwa ijengwe. Kirauni kiria wa kimutwe kia wanthe ni vati. Wewe ndauga ata? Kirauni kiria wa kiriku? Kiri kiongo, ikia wanthe. Ikia wanthe. Mimi nataka kuambia wale wengine ambao kiongozi anatofautishwa na kazi ambayo anafanyia wananchi. Kiongozi, maana ya kiongozi sio kulalamika wananchi wakilalamika. Maana ya kiongozi akisikia wananchi wanalalamika, anaenda anatafuta suluhisho. Si mumesema tuweke lami kutoka hapa Kangeta mpaka Kiomboini? Sio ndio malalamiko yenu? Si Deputy Rais amefika hapa leo? Sasa mimi nataka niwahakikishie, nontu kirauni kiria wa gikiongo, hii barabara, wapande washuke, juu chini, kulia kushoto, mbele nyuma, tunaweka hii barabara lami. Ndio niende niambie rais akuje atufungulie. Ikikamilika kabla ya uchaguzi, mimi niambie rais wetu akuje atufungulie hii barabara. Mnakubaliana na nyinyi? Mnakubaliana na mimi? Nitafute pesa. Kazi ya kiongozi sio kuchemsha wananchi na kuwaletea mushene na kasheshe na kisirani. Shida, ukisikia shida ya wananchi, unatumia mamlaka ambayo umepewa, unaenda unatafuta suluhisho, ndio wananchi waone maana ya kuwa na kiongozi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna watu wanazunguka huku, ati wanajaribu wanafikiri watakuja kutuvuruga siku ya kampeni. Mimi nataka niseme, wira wa muntu warie. Wira wa muntu weke ata? Kila mtu na kazi. Mimi nitajitetea na hii barabara. Mimi nitajitetea na barabara ya kuingia Kiomboini. Mimi nitajitetea na ile stima naenda kutafuta. Mimi nitajitetea na masoko ambayo tunajenga, ikiwemo Kiritiri, ikiwemo masoko 12 yale tunajenga hapa Embu County. Hiyo ndio kazi ambayo nitajitetea nao. Ili hao wengine watuambie siku ile walikuwa kwa mamlaka kama mimi, nini walileta Mbeere South? Nini walileta hapa? Nini walitetea ikakuja hapa kwetu? Nakuambia watakuwa na siku mrefu. Wataona fire. Wataona fire. Wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya watu ya Kangeta. Mbwekse, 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 mbwekse. Nyinyi nasikia mko kwa two term, ni kweli? Mko two term? Mko kwa two term? Kwa sababu ya barabara? Mumeingia two term? Kwa sababu ya lami yetu? Mumeingia two term? Wacha nione ndio wale wako Nairobi wasikie tumeingia kwa two term jameni. Hey. Na mimi nitazungukana na mambo ya maendeleo hapa. Mimi nitakuja hapa siku mingi, hapa Mbeere South, mpaka mchoke na mimi. Kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, ama niko na kazi ingine? Hata next week nitarudi hapa na mradi ingine ya maendeleo. The other week mimi narudi hapa. The other week mimi narudi hapa. Mnataka nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Wacha nione wale wanasema nirudi, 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 nirudi. Kwa hivyo watu wetu wa Kangeta, msiwe na wasiwasi. Sisi we are busy working for you. I want to assure you, this road from Gachoka Junction through Kangeta to Gachoreri and from Kangeta Junction to Kiomboini, that between me, President Ruto, and your leaders, Governor Karinda, Mheshimiwa Neba, Senator Mundigi, sisi zote tutahakikisha hii barabara tunaweka lami, twende tulete rais atufungulie hiyo barabara ikiwa imekamilika. Na unajua ikifika Kiomboini pale, Mimi sasa naenda kutengeneza kutoka upande wa Kirinyaga. Ndio gari ya muguka ikitoka hapa inaenda na lami mpaka inashika pale Ngurubani, inaenda mpaka Nairobi, faster faster, so that the economy of this area can develop. Ama mnasemaje? Ama nyinyi mnataka msiene? Mnataka fitina? Mnataka kuongea mambo ya viongozi wengine hapa? Mnataka fitina? Mnataka kazi ama maendeleo? Ni kazi na maendeleo, sio fitina. Mnataka kazi ama fitina? Maendeleo ama fitina? Kazi ama fitina? Maendeleo ama fitina? Wangapi wa maendeleo na kazi? Maendeleo na kazi, maendeleo na kazi, maendeleo na kazi. Yes, so mimi naenda kuandika hapa nyuma, men at work, ndio nisisumbuliwe na watu ambao wako na perepere mingi. Unajua kuna watu wako na perepere mingi, wakiamuka perepere pere, jioni perepere pere, mchana perepere pere, Jumatatu perepere pere, Jumanne perepere pere, Januari perepere pere, Disemba perepere pere. Mimi niko kazi, my friend, because I know when the time comes to account, I must show in every constituency of Kenya what I've been able to do together with the leaders of that area. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Tuendelee na hiyo laini. Nĩgĩa kũgũrũ kũu. Kĩratũ nĩ gĩa kũgũrũ kũrĩkũ ĩ? Kũgũrũ kũrĩkũ ĩ? Hiyo ndio mtindo ambao tunataka, mtindo ya maendeleo. Tushindane mambo ya maendeleo. Mimi nijikazane, wale wengine wakazane, na hakuna mtu anatembea hapa hajakuwa na ofisi kubwa kwa serikali. Kwa hivyo wakikuja tutawauliza maswali. Mimi niulizwe yangu, wale wengine waulizwe yao. Sio kuleta propaganda hapa na mambo ya bure. Ama namna gani jameni? Kazi bila kelele. Tufanye kazi bila kelele. Namna hiyo. Na mimi niko chonjo, niko chonjo mbaya mbovu. I am very focused. I don't want distraction. Sitaki mtu kunipotezea muda. Men at work. Kama hao watu ya barabara, unaona hawataki mchezo, kwa sababu lazima wakazane, wapate riziki, wafanye kibarua na wananchi wapate barabara ya kufanyia mambo yao ya biashara. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Bas, mimi nimewachwa hapa kuhakikisha kwamba barabara itakamilika, na hii ya hii hapa ya kwenda Kiomboine lazima nitengeneze, ndio nishikanishe na ile ingine natoka PI inapikitia Marurumo, Ndindiruku, inaenda mpaka kule White Rose pale Ngurubani. Ni fire si fire? Watu wengine wanazunguka hapa, ukimuuliza Ndindiruku ni wapi, ajui. Ukimuuliza Marurumo ni wapi, hajui. Ukimuuliza Kangeta ni wapi, ukimuuliza Gachuriri ni wapi, ukimuuliza Gachoka Junction ni wapi. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Si ni ukweli jameni? So mimi nataka ni kuzunguka huku, kuzunguka mpaka nihakikishe kwamba kila kijiji iko na stima, kila kijiji iko na lami, kila kijiji iko na maji. Si mnajua tuko na project ya maji hapa jameni? There is an ongoing project mbili hapa Mbeere ya kusaidia watu ya Mbeere South na Mbeere North. Big projects. Mimi nitarudi hapa kuangalia. Iko Kiambere Bulk Water Project na iko Kamburu Bulk Water Project. Mimi nitarudi hapa, hata mkitaka nikuje next week ndio niangalie maji, ndio siku ile ingine niangalie stima, siku ile ingine barabara ingine, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Tukifika hapo mbele, wale watu hata watasikia aibu kukuja huku kuongea mambo ya bure. Ama namna gani jameni? Fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo, kwa sababu leo ni siku ya kazi, mimi nataka mrudi kwa kazi zenu. Hatutaki tuchukue muda mrefu. Viongozi wa hapa tu watasema jambo jambo, but because we'll have other meetings, today is not the day to talk about everything because we'll be back again. Nataka tu waseme jambo. Tuko na ma MCA wengi wako hapa, labda kwa niaba yao gavana ataita mmoja aseme jambo, mheshimiwa wa hapa atasema jambo, senator atasema jambo, gavana atasema jambo, dakika moja moja, ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Alafu mniruhusu niende Mwea kule Kirinyaga, naenda kufanya kazi kama hii. Nikimaliza niende Nyeri, nikimaliza niende Kiambu, Mpaka jioni. Kesho niko Meru, nikitoka Meru niende Laikipia, nikitoka Laikipia niende Nyahururu. Watajua hawajui, my friend. Ni fire si fire, ni noma si noma. Nimewaambia huu ndio mwaka wa kazi, watakuwa na siku mrefu, kwa sababu huwezi weka wananchi kwa maneno ya fitina na huna suluhisho ya mambo yao. I want my work to speak for me when the time comes. Mimi nataka kazi yangu initetee siku ya kampeni ikifika. Kwa hivyo tukimaliza, kwa sababu tunaenda Kirinyaga na Kiambu, nitaambia Muriuki, mbunge wa hapa, nitamwambia, niseme nisiseme? Eh? Eh? Si nimefika area leo?
Kindiki, kazi Kenya mmefanya inaonekana. Elele, tumekataa ukabila, tumekataa. Hapa kazi tu na William Ruto, hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ni tutam na William Ruto, tunasema tutam na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire na William Ruto, noma si noma.
Magoma Maria iri mbasari. Niguo kana tiguo? Muthemba iri irija. Mimi nimesema nikiondoka niende, kwa sababu tuko na gavana na tunaenda shughuli nyingine. Kwa sababu tuko na gavana. Hii ndio last. Wewe mtu ya nini? Lakini hata hii ni fake. Ha? Niseme nisiseme? Nasema tukitoka hapa saa hii, mimi na gavana mturuhusu. Gavana kuna mahali tumemtuma, mimi naenda Kirinyaga, Mundigi kuna mahali tumemtuma, ule tutabakisha hapa ni Mheshimiwa Nepal Muriuki. Na kwa sababu leo mkiwa na Kiura, ni mwije Kiura. Huyu Kiura ni fire, si fire? Kiura ni fire, si fire? Sasa Muriuki na Kiura wabaki na watakuwa na salamu za Deputy Rais wa Jamhuri ya Kenya. Iko makosa nikianza salamu? Iko makosa nikianza salamu? Ngatiga ngethi ka kwina thina? Iko salamu? Kuna complainant? Kuna mtu analalamika? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema tuache salamu, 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 salamu? Barabara ikikamilika tunaleta rais atufungulie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So nikirudi Nairobi niambie rais aje? Niambie rais aje? Nimwambie aje? Nimwambie aje? Niambie rais aje? Niambie rais aje? Wacha nione salamu ya rais ya two term, ya two term, ya two term, ya two term. Lakini na mambo yangu mnasemaje? Eh? Eh? Ati kĩ? Ati ndũi? Ati ngapi? Ati ngapi? Namna hii? Ati four? Four term? Four term ya fireman. Fireman ni four term. Fireman ni four term. Wacha nione wale wanasema. Yaani mumeamua. Mumeamua ni four term. Wale wako mbali hawajasikia. Wacha nione four term, four term ya fireman. Kumbe mko serious hivi. Bas, kwa sababu nyinyi ni watu ya four term, wacha na mimi nicheze kama mimi. Nicheze kama mimi. Kama mimi. Wangapi wanasema tuseme? Bas, asante sana. Wacha sasa kwa heshima niulize gavana wetu atusalamie. Gavana Cecily Mutitu Mbarire.